Lingine linaweza kuwa jaribu la ndoa, una mume mkorofi au una mke mkorofi, maana hapo ni pa balance. Kuna ndoa zingine mke ndo mkorofi, kuna ndoa zingine mume ndo mkorofi, japo kwenye mume wengi wanaonekana waume ndo wamekuwa wakorofi, lakini ziko ndoa zingine mkorofi ni mke, yaani mke ndo anaongea kupita mwanaume. Bwana asifiwe sana. Anaongea maneno machungu ya kumkata matumbo yule mwanaume. Kwa hiyo kama neema ya Mungu iko na huyu mwanaume, ni mwombaji, amezoea kumwomba Mungu, Mungu atampa ustahimilivu wa yale maneno, baadaye yule mwanamke atarekebisha. Kama neema ya Mungu ipo na huyu mwanamke, Mungu atampa ustahimilivu huyu mwanamke, baadaye mume atarekebishika. Lakini kama neema ya Mungu haipo juu yako, oh, inavunjika, ndoa inavunjika. Ndio mtu anasikia, nimechoka, mwanaume korofi, mwanaume anapiga, mwanaume hivi na hivi, narudi kwetu. Nani amekwambia? Anarekebishika. Bwana asifiwe sana. Ana uwezo wa kubadilika kama utaomba. Mwanaume mlevi ana uwezo wa kubadilika kama utaomba. Ni kweli umepewa mlevi, lakini ipo neema ya kukusaidia katika hilo hitaji. Si ndivyo Waebrania inavyotuambia eh? Na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri tupate rehema za kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo hilo ni hitaji lako sasa, lipeleke kwa Mungu kwamba Mungu, nakushukuru umenipa mke huyu, lakini ana mdomo mrefu kama filimbi. Hitaji langu, kunja huo mdomo, rudisha nyuma, au atumike na huo huo mdomo kuhubiri habari zako au kukuimbia. Siku ya siku umevumilia uongee vibaya, siku ya siku naona kelele zile anapiga barabarani, anapiga, anahubiria watu, badala ya kusema vibaya anawasema wenye dhambi, kwa sababu Mungu amembadilisha. Ndio hitaji lililokuwa hapo, si ndivyo anavyosema hapo, ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hitaji lako ndio lilikuwa hilo, kwamba Mungu abadilishe. Kwa hiyo hukustahili, hakustahili kubadilishwa, lakini kwa sababu wewe umeomba, Mungu anambadilisha. Hakustahili abadilishwe kwa sababu kuna mtu anaomba, Mungu anabadilisha. Hukustahili kuwa hivi kwa sababu umeomba, Mungu anakustahilisha. Ni neema. Bwana asifiwe sana. Unamshinda adui. Shetani anasema nilikupambanisha, nilikuunganisha na mwanaume mkorofi, nilitaka akubonde kumwache Yesu wako, lakini anashangaa wewe umeomba, Mungu amekupa neema, yule mwanaume amebadilika. Shetani alichotegemea kimeshindikana, badala yake anaona mnaambatana, mnamtumikia wote. Bwana asifiwe sana. Hukustahili wala yule mume hakustahili, lakini kwa sababu uliomba na Mungu amekupa hiyo neema ya kukusaidia katika hilo hitaji lako. Ni upendeleo. Neema ni upendeleo. Neema ni kile ambacho sikustahili, lakini kwa sababu nimeomba, Mungu amenistahilisha. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 22, 21 mpaka 22. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21 na 22. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21 mpaka 22 anasema hivi: Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yampendezayo machoni pake. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tumwombalo twalipokea kwake, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yampendezayo.
Machoni pake. Kwa hiyo kuomba unapata yale ambayo unaomba. Ndio maana kusema yoyote tuyaombayo tunayapokea kwake. Unapoomba Mungu akupe neema, hata kama hilo jambo lilikuwa nje ya uwezo wako, yaani hukufanana nalo, yaani ukiangalia hili ninaloomba, mwingine anasema ili hata nisiliombe, maana hiyo hata nimwombe Mungu ili sio saizi yangu. Hata kama wewe mwenyewe unajipima unaona sio saizi yako, kwa Mungu anaweza akakufanya liwe saizi yako, akakupa. Ndio maana kusema lolote tuyaombayo tunayapokea kwake. Kwa nini tunayapokea? Kwa neema. Mengine tukustahili tuyapata, lakini iko neema inayotustahilisha tuyapate. Uko upendeleo. Bwana asifiwe sana. Uko upendeleo. Kwa hiyo unapoomba neema ya Mungu kwa lolote, nisema lolote, hata kama hukustahili lolote, ukiomba Mungu anakupa, kwa sababu ni kipindi cha neema. Umeomba neema. Ndio maana wengine hatukustahili kuokoka, lakini neema imetufanya tuokoke. Wengine hatukustahili kuhubiri, lakini neema imetustahilisha. Bwana asifiwe sana. Wengine hatukustahili kuwa vile tulivyo, lakini neema imestahilisha. Neema ni upendeleo. Yaani unaona kabisa hili hali sikustahili nilipata, Mungu tu amenistahilisha. Hapa mimi ni Mungu tu amenistahili. Kama Sara haikuwa apate mtoto, maana umri ulienda, umri wake ulienda miaka 90 na umri umeenda. Mume wake naye miaka 100, umri umeenda. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa neema, kwa sababu waliomba, Mungu akawapa lile hitaji lao. Hawakustahili, yani wanashangaa. Ndio maana Isaka, tafsiri ya Isaka ni kicheko. Jina Isaka ni kicheko. Sara akasema Mungu amenifanyia kicheko, kila atakayesikia habari hizi atacheka na mimi. Maana yake sikustahili katika ukongwe huu nionyeshe. Mungu amenifanyia kicheko. Ndio Isaka, maana Isaka ni kicheko. Maana kila atakayesikia habari hizi atacheka. Mkongwe wa miaka 90 amechukua mimba. Hata anaenda kliniki. Nafikiri njia nzima akikutana na watu, jamani angalieni huyu bibi. Watu wanacheka. Nesi mwenyewe nafikiri anakuja kumpima, anapokuja tu anavuta tumbo lake anaanza kucheka. Hata kama hataonyesha moyoni lazima acheke, jamani hawa wazee hao. Naona Isaka kicheko. Kwa nini alipata? Ni neema. Hakustahili umri ule, kisayansi haistahili, lakini kwa neema, kwa sababu aliomba neema. Yaani wewe na mimi tunaweza tukaomba vitu ambavyo hatukustahili na Mungu akatustahilisha. Kwa nini? Niomba, nimeomba neema ya Mungu. Ndio maana ninaposema point ya pili, ili umshinde shetani, omba neema ya Mungu. Uwe na tabia ya kuomba neema ya Mungu. Kwa hiyo utaomba kile ambacho hukustahili na Mungu atakustahilisha. Kwa shetani alijua kabisa huyu nitambana hapa hapa, nitambania hapa, nitamtendesha dhambi. Lakini wewe umeomba neema ya Mungu na Mungu ameona, amekustahilisha. Umeshinda ulimwengu. Shetani alijua nitamfanya mkufuru Mungu kwenye shida hii hapa, nitambania hapa. Hajui kwamba wewe ni mwombaji. Unaenda kwa Mungu, amwe Mungu nijalie neema ya kuvuka hii. Nijalie neema nifuke hapa. Mungu anasikia ile ombi lako, neema inatembea na wewe. Shetani anakupitisha pale, anakujaribu pale, anafanya, analeta kila mtihani. Anashangaa unaiweza, unashinda. Hatimaye unamaliza, anamaliza majaribu yote yote bila kumtenda Mungu dhambi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana jana nilisema tafakari neno. Ukiwa na tabia ya kutafakari neno, neno linaleta matokeo. Leo nasema omba neema ya Mungu. Omba neema ya Mungu. Yale ambayo ulijua kabisa hili sitaweza, utaweza kwa neema ya Mungu.
Watu wanasema sasa tuone hapa atakukaje. Iko neema itakuvusha. Watu wanategemea kuona hawa sasa ndio kuisha habari zao. Iko neema inatokea inakupitisha. Bwana asifiwe sana. Kama walivyotegemea kuona tarehe ngapi ile sisi tunafukuzwa hapa. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa mwezi wa ngapi ule mwaka jana? Jamii nyingi hapo isiyotupenda ikawa inategemea hivi. Wakawa wanaongea vikao vikao. Hao jamaa mwisho tarehe 1 mwezi wa 8 hapo wanaondoka. Unaona? Lakini sisi tukaomba neema, Mungu ni kweli hapa mahala si petu, tunataka tuondoke. Lakini bado hatujapata, bado hatujapata. Tunaomba neema yako. Tumeachiliwa mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Hatukustahili kuwa leo, lakini kwa neema tu. Unaona neema ilivyo eh? Kwa hiyo wale waliotegemea kuona tunaaibika, tutafukuzwa, sijui mabati yatang'olewa nini na nini, wakabaki hey, wamefanyaje? Kwa neema. Na wewe ni hivyo hivyo, uwe na tabia ya kuomba neema, utaushinda ulimwengu. Maana yake tusingeomba neema tungeishia kukufuru Mungu. Bwana, unajua kabisa hivi na hivi na hili eneo tunakutafutia ni wewe, mbona mambo yamekwama? Mnamkufuru Mungu, mnamkosea Mungu. Lishetani linashangilia, hey, wamemwongelea Mungu wao vibaya, wamemwona Mungu wao hashindwi, anaanza kuwafarakanisha na Mungu wenu. Lakini tulijua iko neema. Ni kweli muda umeisha, bado iko neema ingalipo. Omba, omba. Bwana asifiwe sana. Na wewe hivyo hivyo kwenye kila kitu chako tegemea neema. Ukiona mambo yamekwama, bado uko mlango wa neema. Kwa Waebrania anasema kikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili upewe neema za kukusaidia wakati wa mahitaji. Wakati wa mahitaji hatumkufuru Mungu, tunaomba. Wakati mambo yamefunga, kila kitu kimefunga, akili imefika mwisho, hatuongei vibaya, tunaomba. Bwana asifiwe sana. Wakati wa mahitaji wengi wanamwacha Mungu kwa sababu akili yao inapofika mwisho, shetani anaanzia hapo. Sisi waombaji, akili yetu inapofika mwisho, Mungu anaachilia neema hapo. Mungu anaanzia hapo. Haleluya kanisa. Vipimo vinagoma, hiki kinagoma, wamempeleka ICU, kule ICU ndo wametundika, wanasema mishipa ya damu haipatikani. Weka hivi kimlio tu kinalia kitaa chekundu. Omba neema ya Mungu. Kama ya kibinadamu imeshindikana, neema ya Mungu ipo, itamuinua pale. Bwana asifiwe sana. Lakini ukinyamaza, shetani atajishindia, atajitwalia utukufu. Kitabu cha Rumi 3:23 mpaka 24. Rumi 3:23 mpaka 24. Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23 mpaka 24 anasema hivi. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulioko katika Kristo Yesu. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulioko katika Kristo Yesu. Kwa hiyo hata wokovu tulio nao ni kwa neema. Kuna watu waliomba tukapata hii neema. Bwana asifiwe sana. Hatukustahili tupate uokovu kwa sababu baba na mama Adam na Eva waliyakoroga. Kwa hiyo uzao wao ilikuwa tuendelee kupita kwenye mauti. Waliyakanyaga Adam na mke wake. Kwa hiyo ilikuwa sisi mshahara wetu ni mauti. Lakini kuna watu waliomba. Sijui niseme ni watu, ni Yesu ndo aliomba. Biblia anasema Mungu anauliza ni mtume nani? Ni nani atakayeenda kwa ajili yetu? Nani ataenda kuwakomboa? Yesu akasema nitume mimi. Taenda kwa ajili yako. Ni neema, hatukustahili kupata wokovu. Hatukustahili. Tulikuwa tuangamie. Kwa hiyo tukastahilishwa kwa neema, yani kwa upendeleo. Hata we mwenyewe kama umeokoka, umetokea Kwenye dini au dhambini ndio unaujua vizuri wokovu. Achana ule wokovu umezaliwa baba na mama wameokoka. Wewe unakuwa kama wokovu wako kama wa dini. Wokovu mzuri ni kwamba nimeitwa kutoka Misri. Kwa hiyo najua kabisa nilivyoishi na namna Mungu alivyoniita kwa neema. Yaani maisha yale sikustahili Mungu aniokoe. Bwana asifiwe sana. Usichostahili Mungu amekustahilisha. Kwa hiyo anasema wote tulitenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini tukaokolewa kwa neema iliyoko katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo haustahili kabisa, lakini unapoomba kupitia jina la Yesu unavipata, si kwa sababu umeomba sana, ni kwa neema ambayo iko ndani ya jina la Yesu. Yesu Mungu anaamua kukupa kwa sababu umetumia jina ambalo lina neema. Unapewa kwa neema. Ndio maana kusema lolote ombeni kwa jina la Yesu. Maana yake kwa majina mengine hayana hiyo neema. Bwana asifiwe sana. Unaweza kaomba kwa jina la Ibrahimu na usijibiwe. Unaweza kaomba kwa jina la Mungu na usijibiwe. Ndio maana hapa anasema neema iliyoko katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Naomba nisaidie taa za mbele ziwake. Unaweza kaomba kwa majina mengine na usione matokeo. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Unaona, ya Yesu manake. Kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulioko katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ndani ya Yesu Kristo ndio kuna neema ya ukombozi, neema ya wokovu, neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kiti tunachokiendea kwa ujasiri ni kiti cha neema ambacho amekaa Yesu. Ndio maana kuna wakati ataondoka kwenye kile kiti, atakaa kwenye kiti kingine cha hukumu. Lakini saizi amekaa kwenye kiti cha neema. Ukienda kwa ujasiri kama andiko tulilotoa kusema, anasema mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri wa kukikaribia kiti cha neema. Moyo unakuhukumu unapotaka kuingia kwenye maombi, unakuhukumu kama umekaa vibaya na Mungu. Yaani ni hivi, maisha yako ni ya holela. Unapotaka kuingia kwenye maombi, hata unapoomba unakuta ndani moyo unakukatalia. Unakukatalia. Wakati fulani nimeokoka, sikuwa sijaokoka, nimeokoka. Nimeokoka yani ndio bado hata mwezi sina, mchanga. Kwenye drawer ya hela dukani, buchani, ilikuwa na hilizi ambayo ilikuwa anasema kinga hela zisichukuliwe. Kwa hiyo nilishonewa hilizi na mama mmoja Tabata kule. Saa hizi ndo naelewa nililiwa. Nikawa naliweka kwenye ile drawer ya hela. Sasa nimeokoka, kule kanisani nafundishwa kuomba. Lile lilizi mle sioni kama ni vibaya, naona ile si kinga. Kwa hiyo sijalitoa. Sasa mafundisho yanapoendelea kule naanza kuelewa kidogo, lakini silitoa, nasema hili si kinga. Sasa siku moja naomba mle ndani, mara mchungaji ananifundisha umfungue biashara kwa kuomba, ufunga kwa kuomba. Kama mimi ninavyoelekeza. Kwa hiyo nikawa sasa naomba, naona ndani nahukumiwa, wewe unaomba Mungu apalinde hapo na ile ilizi. Naona ujasiri ule sina tena. Kwa hiyo hata ninapoomba hivi, yani nakuta kabisa maombi yangu wala si kama nikiomba kule kanisa. Mwishoni nikalitoa. Alitoa nikaliweka kwanza pembeni nasikilizia. Tunatolewa sehemu ngumu sana. Yaani Yesu angekuwa na hasira tungeshakwisha. Ni wa rehema sana. Bwana asifiwe sana. Nikaliweka kwanza sehemu, sitaki kulipoteza kabisa, nasikilizia. Baadaye neno linavyozidi kuhubiriwa nazidi kuelewa, ndio nikaona kumbe hili halina kazi yoyote. Kalitupilia huko. Sasa mpaka leo kama una maisha ya mawili mawili, unapoenda kwenye maombi unakuta moyo una kawaida ya kukuhukumu, kukushuhudia wewe kwa maisha yale unaomba nini. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wewe angalia Jumapili tunawasha maombi, mwenzako mwingine anatafuta kiti anakaa, ameshashuhudiwa ndani, wewe umeamkia wapi na hapo unataka kufanya nini? Kakae tu kule. Sisemi wote, wengine wana shida ya miguu, Lakini wapo wanaoshuhudiwa hivi, unaomba nini? Wewe na sisi tumeamka wapi? Mapepo yanamwambia tumeamka wapi? Na unaomba, unaomba. Kwa hiyo unakosa ule ujasiri. Lakini kama moyoni hauhukumiwi, yani moyo haukushtaki, una ujasiri wa kwenda kwenye kiti cha rehema kuomba neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji. Kwa ujasiri kabisa, Mungu nisaidie hili. Mungu nisaidie. Na unaona kabisa ni haki yangu nisaidiwe. Naomba hiyo neema nisaidiwe, na Mungu anakusaidia. Hukustahili, lakini kwa sababu umeomba neema, Mungu anakusaidia. Ndio anasema moyo wetu usipotuhukumu, tunao ujasiri wa kukaribia kiti cha neema. Na hapa anasema watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Dhambi ya Adamu na mama yetu Eva iliasili ule utukufu ambao Mungu alituwekea wanadamu uliondolewa. Yaani walipoanguka dhambini, tukaondolewa lile vazi la utukufu likaondolewa. Kwa hiyo ili sasa nipate ninayohitaji, ni lazima nipitie kwa mwenye vazi la utukufu ambaye ni Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Angalia Yesu alipokuwa anaomba mlimani, alifanyaje? Aligeuka sura, si ndio? Na mavazi yakageuka yakawa meupe yanang'aa. Si kwamba aligeuka, ile ndo alionyesha jinsi alivyo kwa asili yake, kwamba mimi ndo huyu mliokuwa hamnijui. Akang'aa, ule utukufu ukang'aa ndani. Sasa lile vazi la utukufu la kung'aa lile, ule utukufu wa Mungu, Adamu pia alikuwa nao. Baada ya anguko, ule utukufu uliondolewa. Ndio maana leo hata uombeje huwezi ukageuka sura kama Yesu alivyogeuka. Bwana asifiwe sana. Huwezi ukageuka sura. Huwezi utukufu ule ni lazima tupitie kwa fulani. Yaani lazima tuunge. Nataka neema, unga umo kwa Yesu ndio zilimo. Nataka mahitaji yangu, ungia hapo. Nje ya Yesu hamna. Ndio maana watu wa dini unaona anaomba na yule yule. Yaani anatoka ni yule yule. Kwa nini wamekataa kuungia kwa Yesu? Yeo wao wanataka waende wao wenyewe kwa Mungu. Hakuna hiyo. Lazima pitia hapo. Bwana asifiwe sana. Ndio hapa anasema tunahesabiwa haki bure kwa neema iliyoko katika Kristo Yesu. Kwa hiyo mimi ninapata yale ninayohitaji nikiomba kwa jina la Yesu. Napata. Neema nitazipata. Lazima niombe kwa jina la Yesu. Haki nitaipata nikiomba kwa jina la Yesu. Lazima jina la Yesu. Kwa sababu ndo ambaye alikuja akaishi kama mwanadamu, yeye hakutenda dhambi. Baba yetu Adamu aliishi kama mwanadamu akaanguka dhambini. Mimi na wewe tumeishi kama wanadamu, tumeanguka dhambini. Lakini kwa neema ya Kristo ndo tumeokolewa, tumehesabiwa haki kupitia yeye. Bwana asifiwe sana. Utukufu ule ambao tulipewa na Mungu ulipotea pale kwenye bustani ya Eden. Uliondoka. Ndio maana baada ya Mungu kwenda, anamtafuta Adamu, anamuuliza Adamu uko wapi? Adamu anajieleza vizuri kwamba nimesikia hatua zako bustanini, nimejificha kwa sababu mimi nipo uchi, nimeondolewa ule utukufu. Bwana asifiwe sana. Yesu hakuwahi kusema hayo. Bali maandiko yanasema wakati anabatizwa sauti ilisikiwa kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye, msikilizeni yeye. Akiwa mlimani anaomba, akageuka sura, utukufu wa Mungu ukajidhihirisha kwamba yeye amejaa neema na neema, akabadilika, akang'aa kama jua. Na ushahidi kwamba amejaa neema, Petro alipoingia kwenye ule utukufu, ufahamu ukafunguka. Akatambua huyo wa pembeni ni Musa, huyu ni Elia, bila kuambiwa. Na Adamu kabla hajaanguka dhambini alikuwa na vazi la utukufu. Ndio maana aliweza kuwapa wanyama wote majina wote bila kutumia dictionary. Wote wote bila kuangalia mahali. Bwana asifiwe sana. Wewe leo huwezi. Lazima wewe uandike. Unaenda tu kununua vitu vya sherehe hapo sokoni, labda 7 8, lazima uandike. Tukikupa tu hela hii ya karoti, hii ya nyanya, utabalanganya wewe, utatuletea mabilinganya badala ya karoti. Kwa nini? Utukufu ule, ile akili ya kimungu ishaharibika.
Kabisa, nikuorodheshe vitu 6 7. Wewe angalia mtoto mdogo, mtume tu kiberiti, njia yote kiberiti, kiberiti. Sasa akikutana na mwenzake, wewe Hasani unaenda wapi? Kashampoteza. Inabidi arudi tena, mama uliniambia nini? Haikuwa hivi katika uumbaji wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haikuwa hivi, ndio maana wanyama wote, viumbe vyote, Adam ndo alitoa majina bila kusoma mahali. Bwana asifiwe sana. Hata mimi nikienda sokoni naandika kikatasi. Kwa hiyo nimenunua, ni lazima nipitie hiki nimenunua. Naenda natafuta ambacho sijanunua. Nipitie, nipitie. Bila hivyo nitabaranganya. Naweza kununua mara mbili mbili. Wote wanaoenda kule, wengine wanaenda maduka ya jumla tu hapo. Unakuta na daftari ameandika vitu vya kununua. Si kwamba yaani ameandika vile ili labda uwezo wa kuviacha kichwani hamna ule uwezo, ule utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Uliondoka. Ndio hapa anasema watu wote wametenda dhambi kwenye hiyo Warumi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini wanahesabiwa haki bure kwa neema iliyoko katika Kristo Yesu. Ndio maana Yesu wakati wa mikutano yake, kwa kuwa yeye alikuwa anatembea na neema ya Mungu, hakustahili kuambiwa wewe ni nani. Alikuwa akimwona tu mtu anamtaja jina lake. Filipo amekutana na Filipo, anamwambia wewe ni sio Filipo, sijui ni nani yule, anamwambia wewe ni Mwisraeli kweli kweli, wala hamna hila ndani yake. Ni Filipo yule na Sanieli, nafikiri Sanieli kama anamwambia wewe ni Mwebrania kweli kweli, wala hakuna hila ndani yako. Naye akasema Bwana wewe ni nabii. Anasema kwa sababu nimekwambia haya unasadiki, sababu nimekwambia utayaona mengi, utayaona makubwa. Anamuuliza umepataje kunijua? Anasema kabla ulipokuwa bado mtini nalikujua. Ulipokuwa bado mtini nalikujua. Maana yake ulipokuwa bado chini ya kiuno cha baba na mama nilikujua. Cha baba yako nilikujua. Ndio maana anamwambia ulipokuwa bado mtini nalikujua. Bado ulipokuwa kwa babako nalikujua. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Utukufu uliondolewa, lakini kwa neema unarejeshewa. Kwa hiyo kitu gani kimeondoka kwangu? Kwa neema unaweza kukarudi. Kwa lazima uwe na tabia ya kuomba neema ya Mungu iachiliwe kwako. Neema manake yale usiyostahili. Neema ni upendeleo. Omba upendeleo. Mungu, ni kweli pengine kwa maisha niliyoishi, kwa namna ninavyoishi, njia zangu, sistahili kuwa hiki, sistahili kupata hiki, lakini kwako kuna neema. Naomba neema zako, naomba neema yako. Ukiwa mtu wa kuomba neema, shetani hawezi kukugaragaza. Utaona unapita, unashinda, pita, unashinda. Neema yako itembee na mimi, nisaidie niweze kuwa mtakatifu, nisaidie niweze kuurithi uzima wa milele. Neema yako iishi na mimi, nisaidie kuwalea hawa watoto. Wakati mwingine hata watoto wanatushinda, hatuombi neema ya Mungu. Tunafikiri kwa akili yetu tunaweza tukalea watoto. Ukisaidiana na kabakola, unaamini fimbo hii na ukali nilionao katanyoka tu hapa katoto. Kama kuna mapepo hapo, unaweza ukapiga katoto mpaka kakaua na kasielewe. Bwana asifiwe sana. Lakini unapoomba neema, Mungu anakufundisha, anakuongoza kwamba huyu mtoto sio wa fimbo, bandika mkono, kemea roho. Roho ya mashangazi iko humo, roho ya mawifi iko humo. Bwana asifiwe sana. Mwingine anakuta mtoto mpaka anafika shule darasa la 7 kusoma wala kuandika juu. La kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka la 7. Akienda na mkodi jamaa anamwandikia. Lakini kuongea, ni mpigaji story mzuri. Sasa mzazi kama hujui, unakazana kupiga, tukana, unatukana matusi yote, ni shetani linashangilia, anasema sawa sawa, kupitia huyo mtoto nimekukosanisha na Mungu wako. Na mwingine anasema yaani mimi mtoto jaribu huyu, mtoto jaribu huyu. Mtoto aweze kawa jaribu. Biblia inasema mtoto ni nini? Ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Kwa hiyo ukiona hivyo unaomba neema, Mungu nijalie neema, nitambue nini kinamtesa huyu mtoto, nipe neema ya kuwalea watoto. Bwana asifiwe sana. Mmoja akaniambia, mchungaji, tulikuwa hatuna mtoto, mambo yalikuwa vizuri. Yaani watoto wanakuja sasa eti vitu vimehama. Yaani tangu watoto wanazaliwa ndio mambo yanazidi kuharibika siku hadi siku. Sasa hilo nalo la kujiuliza hivi. Si unaona kabisa kwamba adui ameingilia kati. Bwana asifiwe sana. Kama mlikuwa wawili vitu vilikuwa tele, wanakuja wa kutumia vile vitu na vitu vinaondoka. Si adui huyo? Ili mumkufuru Mungu. Muone kwa nini tulililia hao watoto. Na hawatambui, wanalalamika tu. Mungu tulikuomba watoto, watoto umetupa, umetuondolea uchumi. Hajaondoa Mungu. Ni adui yuko kazini. Kwa hiyo wao wanatakiwa watambue kwamba Mungu iko neema, hata kama tulikosea, hata kama tulifungua mlango, iko neema. Maana wakati mwingine unaweza kalilia mtoto, anapatikana mtoto, unapunguza maombi. Na ile jamaa linapita, napata mlango hapo. Napata mlango, naona sasa kwenye watoto nilishashindwa. Wewe nipige uchumi. Akose cha kulisha hao watoto ili amkufuru Mungu kupitia hao watoto. Bwana asifiwe sana. Unaanza kukufuru tena, uliomba mwenyewe unaanza kukufuru. Lakini ukiomba neema, neema itakusaidia wakati wa mahitaji. Hutashindwa kuwalea. Hutapungukiwa. Bwana asifiwe sana. Hutashindwa kuwalea, hutapungukiwa. Neema itasimama na wewe. Mtoto afanye vizuri, aelewe masomo mpaka anamaliza la saba. Neema ya Mungu itakuongoza, utaomba, utafanya vile na vile, Mungu atakuelekeza. Utashangaa mtoto anaanza kuelewa. Bwana asifiwe sana. Tito 2:11 mpaka 15, andiko la mwisho, tuingie kwenye maombi. Nimesema point ya pili, omba neema za Mungu ziachiliwe kwako. Jana tuliona tafakari neno. Na Mungu anaambia kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako. Leo tunaona uwe na tabia ya kuomba neema za Mungu. Manake omba upendeleo wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu nipe upendeleo. Ni kweli pengine sistahili kuwa nacho hicho, lakini nipe upendeleo. Nistahilishe wewe. Ni kweli sistahili kuitwa mtumishi wako, nistahilishe wewe. Ni kweli sistahili kuitwa baba, nistahilishe wewe. Omba neema. Sistahili kuitwa mama, nistahilishe wewe. Neema yako. Nahitaji neema yako. Tito 2:11 mpaka 15. Tito 2:11 mpaka 15. Tumepaona? Inakuwaje mimi sipaone? Tito 2:11 mpaka 15. Anasema hivi, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utawa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu. Wanaokuambia Yesu sio Mungu, wewe unawapitisha maandisho kama hapo. Ndio Yesu si Mungu, Yesu si Mungu. Mpeleke kwenye Yohana kule, akikataa mlete hapa. Hapo panajieleza wazi. Katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka la mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu. Unaona, Yesu hapa anatajwa ni nani? Ni Mungu mkuu. Yesu anatajwa ni nani? Ni Mungu mkuu. Anasema na Mwokozi wetu ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe Na maasi yote na kujisafishia watu wake, watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Nena maneno hayo, onya, karipia kwa mamlaka yote. Asikudharau mtu awaye yoyote. Umepaona hapo eh? Bwana asifiwe sana. Panatuongoza sawa sawa na somo ambalo tunajifunza. Anasema tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Lakini kwenye mstari wa 11 kule anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa mabaya na kutenda mema. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kuomba neema ya Mungu itakufundisha, itakusaidia kukataa ubaya. Yaani kuna vitu vingine hautavitenda kabisa kwa sababu unajua nikivitenda hivyo ile neema ya Mungu itapotea kwangu. Kuna vitu vingine utakataa kabisa kushikamana navyo kwa sababu unajua nikishikamana na hili neema ya Mungu itaondoka kwangu. Inakufundisha kukataa mabaya, itakufundisha kukataa njia mbaya, njia za uasi, njia za dhambi. Lakini imefunuliwa hiyo neema, ipo kwa kila wanayetaka. Si kwamba neema haipo, ipo. Hata inawataka watu wote waifikirie. Ni kiburi tu cha mwanadamu hataki kuikimbilia hii neema, lakini neema ipo. Mpaka mtu anaenda na beti, anaweka simu bondi, neema ipo ya kumsaidia yeye wakati wa mahitaji. Neema ipo. Mtu anaenda anauza thamani yake, mwili wake, neema ipo. Bwana asifiwe sana. Niwahi kuona mahala fulani, mambo mengine ni aibu hata kuyasema. Hivi vikoba vilivyozuka huwa vinawafanya watu wanakosea Mungu kabisa. Ndio maana mimi huwa nakataa, yaani hata wote mkaniona sifai, lakini mimi nakataa koba sio. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni hela yako mwenyewe, kwa nini usijifungulie ka akaunti kako kadogo ukajitunzia? Haiwekeki kule, unawekaje? Sasa mtu anamwambia hela mwenyewe haiwekeki kule, unawekaje? Niwahi kuona mmoja anafanya dhambi apate hela ya vikoba. Anatoa thamani yake apate hela ya kukopa. Yaani vikoba kesho leo akili haikai, mbili haikai, tatu haikai. Ingekuwa ni mpango wa Mungu usingempelekea mtu pabaya. Bwana asifiwe sana. Hivi kweli kama nimekosa hela ya kupeleka kwenye akaunti yangu naweza nikafanya hayo? Si sijapata. Nikipata nitaipeleka. Sasa hela unaipeleka kwa kushurutisho hivi mpaka unatenda dhambi, ina baraka hiyo hela? Haina baraka. Sasa watu wanaangalia mkumbo, mbona wengi wanafanya? Usiangalie wengi wanafanya, angalia neno la Mungu. Neema ipo. Kama neema ipo, omba neema ya Mungu, itakusaidia, utatunza hela, utafikia malengo yako. Unaweza kupeleka ya kushurutishana hivi, kaingia mpaka kwenye dhambi, alafu shetani akakufungulia mlango wa madeni. Ukishaichukua kule unalipa madeni. Unaanza tena kukopa kupeleka. Unachukua unalipa madeni. Ndio wanaishi hivyo watu. Lakini mwambie wewe hivi havifai, yeye. Anakwambia eti mimi nisaidia sana wakati haijamsaidia chochote. Kipindi fulani niliongea, nilihubiri hapo habari ya michezo. Nimehubiri leo, kumbe jana usiku vijana wamejadili wanataka waanze mchezo. Alafu mimi sijaambiwa na mtu. Kufika kwenye somo la mchana nikawa nahubiri. Sana nashangaa kijana mmoja anashangilia kweli. Kumbe jana yeye ndo alikuwa kinyume na wale wanaosema tuanzishe mchezo. Anasema yani leo mchungaji au kuna mtu kakwambia. Na sasa sababu anasema ni jana tulikuwa tumejadili. Fulani na fulani na fulani walikuwa wanasema tuanzishe mchezo. Mimi na fulani na fulani tukawa tunapinga hiyo.
He, tunashangaa leo unahubiri yale yale. Naomba wala si hakuna aliyeniambia. Ni Mungu ameamua waambie. Bwana asifiwe sana. Yako makanisa nayajua yalikuwa na watu wengi. Wakaanzisha mambo ya michezo, sijui wa mama pale, vikundi vikundi. Mtu anachukua uwezo wa kurudisha hana, inabidi ahame kanisa. Sali kwingine. Kwa hiyo wakajikuta wanatafutana, wanatafuta, wakakimbiana. Anakujaje na hela hana? Na anajua nikifika pale ule mchezo na bidii nishachukua hela zao. Kabisa wamesambaratika. Walikuwa na kikundi cha wamama cha sijui kupeana, sijui kufanyaje pale. Mtu anachukua na deni la kodi ya nyumba, anaichukua anaenda kulipa yote mkuu kwenye kodi ya nyumba. Na kesho tena inabidi Jumapili nyingine, sijui siku gani, Jumamosi wanakutana. Jumamosi inabidi tumkusanyie fulani. Hana yeye zile alizozichukua zote kalipa kodi. Jumamosi ile hawamuoni, Jumapili inabidi wamfuate. Oh, shaondoka. Jambo lolote kama ni la Mungu linakuwa na baraka. Kama ni la shetani lazima liwe na. Lakini mwashauri hawa jamani, huu mchezo ndio mmeharibu huduma. Waambia hamna, yani huu toka tuanze umetusaidia sana. Huyo ndio mwanadamu mbishi. Biblia anasema na moyo wa jiwe. Kweli jiwe liweke jikoni, lichemshe toka asubuhi mpaka jioni. Vitu vingine vitaiva, lenyewe linatoka vile vile. Kwa hiyo wapo wanadamu wana moyo wa aina hiyo. Chukua moyo wake, changanya na mpunga kidogo, peleka mashinani, koboa. Mpunga utakoboka, mchele utapatikana, moyo wake unatoka vile vile. Mimi nimetoka, mmeniingiza kwenye mashine, nimetoka vile vile, mnasemaje? Habadiliki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo hapa Tito inatuweka wazi kabisa. Kwa maandiko haya tu tujifunze. Anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa mabaya na kutenda mema. Kwa hiyo neema ipo inayowafundisha watu ili baya kataa, hili jema tena. Lakini imefunuliwa kwa watu wote, yani kila anayeitaka ipo. Ipo. Mtu asiseme kwamba mimi bwana nimekosa neema. Ipo, imefunuliwa. Ni wewe tu uhitaji. Nahitaji hiyo neema iniokoe na kifungo hiki. Nahitaji hiyo neema inipitishe kwenye jaribu hili. Nahitaji hiyo neema inivushe na jambo hili. Nahitaji hiyo neema iniondolee aibu hii. Neema hiyo ipo, iwaokoae watu wote, ipo. Imefunuliwa. Bwana asifiwe sana. Maana ni wewe kuomba tu. Nilifundisha hata kwenye maombi ya Jumapili jioni. Nilisema ukitaka neema zitibuliwe lazima uwe mwombaji. Ukifunga kinywa neema zinapotea. Yaani ukitaka vitu viende hivi lazima magoti yahusike, kinywa kihusike, omba. Ukipunguza kuomba unakuta na neema zinapungua. Na mimi nimefanya hiyo mtihani mara nyingi, nimeona. Ninapokaa sana kwenye maombi, vitu vingi kwa watu wengi vinaenda. Ninapopunguza maombi, vitu vingi vinakwama mpaka kwenye familia. Na najua kabisa, yaani ninapopata malawama najua tu nimepunguza kuomba. Kwa hiyo ukitaka neema za Mungu ziachiliwe kwako, lazima uwe mwombaji. Kama wale wenzetu, nitoe mfano mbaya sofa. Wao wakitaka mambo yaende, basi ni sadaka na makafara sana kwa shetani wao. Kafara likitiki, gari sijui limepinduka, kafara limetiki, sijui mabeberu mawili yaliyochinja yamepindua kitu fulani, unakuta na mambo ndo yanamwendea. Akipunguza kafara na vitu vingi. Sasa sisi hatutoi kafara, ni maombi, kwa sababu kafara wetu, Biblia anasema kafara wetu ameshawekwa, alishatolewa tayari, ni Yesu Kristo. Tayari alishatolewa. Ni maombi, neema tayari imefunuliwa, ipo. Omba, utaona vitu vinamiminika kwako. Ukikaa kimya, hata amani kwenye familia. Familia ina magomvi magomvi, mmoja chomoke aanze kuomba neema ya Mungu, utaona mnapatana. Akiacha kuomba, mnaona mnatawanyika, kila mmoja na njia zake. Mmoja akitambua kwamba huyu ni adui anatupiga, akakaa magotini, omba neema ya Mungu, unaona mnakuwa pamoja.
Mke na mume hivyo hivyo, maelewano yanapotea, mahusiano ya karibu yamepotea. Moja, jue kwamba hapa ni mepunguza kuomba. Kaa kwenye magoti, utaona mahusiano yanarudi. Mnaelewana, mnapanga pamoja, mnaamua pamoja, mnashauri mpaka kicheko cha mwenzako utakiona. Hakuwahi kucheka na wewe, utaanza kuona anacheka. Punguza maombi, unaona ni kama mnaishi kama ni mtu na ndugu yake, tena ndugu mwenyewe binamu. Unamwambia jambo wala hajali, analichukulia mautani, masiala, binamu. Mwishoni kwenye binamu pale navuka, mnaishi mtu na adui. Kwa nini? Neema imepungua. Kwa hiyo somo hili likusaidie. Pointi ya pili, kesho tutaangalia ya tatu. Leo tumemaliza pointi ya pili, somo linalosema njia rahisi ya kuushinda ulimwengu wa dhambi. Nilisema jana, nilisema ni kutafakari neno la Mungu. Tukaona Mungu anamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Ukitafakari usiku na mchana upate kutenda sawa sawa na nilivyokuagiza, ndiko utakapofanikiwa katika mambo yako yote na kustawi sana. Leo tumeona omba neema ya Mungu. Neema ni upendeleo. Omba Mungu akupe upendeleo kwa yale ambayo hukustahili kustahilishwa. Na nimetoa mifano mingi, japo nimehubiri kama naongea, lakini najua ujumbe umefika. Tusimame kwa miguu yetu. Simama kwa miguu yako tukamshukuru Mungu